Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi haqqa fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wasafa Nuha bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمد داعيا وأرسل سيدنا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا Muhammad رسول الله. لا إله إلا الله يفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أوصيكم واتبع سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami katika kazi nzito ya kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawahi kukumbushana waja wa Allah jambo liliokuwa lenye manufaa katika dunia yao na dunia yao, katika nyumba zao mbili, nyumba yao ya kaburini na nyumba yao ya akhira, katika maisha yao ya duniani, kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hili ni katika jambo kubwa, kwani siku moja aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu akthara an-nasu liyudkhila an-nasa al-janna, ayu akthara shay'i liyudkhila an-nasa al-janna, ni jambo lipi litakalowaingiza watu peponi kwa foleni ya Rasulullah? Faajaba al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu masahaba zake kwa kuwashangaa sana kuuliza jambo litakalowaingiza watu peponi kwa wingi. Akawaambia, taqwallahu wa husnul khuluq. Ama jambo itakuwa certificate ya kuingiza watu peponi kwa foleni ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia nzuri katika jamii. Kama yale mawili yatakayoingiza watu motoni kwa wingi kwa foleni, Mtume anasema al-lisani wal farj, ni udomo tu, ulimi kutoutumia vizuri na utupu. Haya mambo yatawapeleka watu peponi kwa motoni kwa wingi. Ikhwatal imana wal islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia katika suratu Nur, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasimulia katika suratu Nur, bismillahir rahmanir rahim, suratu anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinat ila akhir. Allah anasimulia katika suratu Nur, anazungumzia habari nzito, habari ambayo imekuwa ndio janga kubwa katika maisha ya duniani. Najua tumo ndani ya mwezi wa Muharram na mambo ya kuzungumza yanajulikana kila siku, masiku yanayokwenda watu wameshakumbushana, washakumbushana namna kufunga yaum Ashura, na siku zimeshapindukia. Leo takriban ni mwezi 11, na matukio yote katika membari za hutuba za Ijumaa mashekhe wameshazungumza mambo haya, lakini leo tuisikilizeni habari nzito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisimulia katika suratu Nur, ambao mashekhe wengi wameghafilika kuikumbusha. Allah anasema suratu anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Hii sura Allah anasema suratu anzalnaha, sura hii tumeiteremsha. Ni sura pekee iliyoanza mfumo huo. Sura nyingi zinaanza alif lam ra, alif lam mim, alif lam mim sad. Sura nyingine zinaanza hamim, nyingine zinaanza hal ataka hadithul ghashia, lakini hii imeanza sura yenyewe inajitambulisha kwamba ni sura, suratu anzalnaha wa faradnaha, sura hii tumeteremsha.
Na tukaifaradhisha hukumu nyingi nyingi katika sura hiyo. Wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun, na tukateremsha ndani ya sura hiyo ayatin bayinati, dalili nyingi, hoja. Maana ni dalili, lakini si dalili tu, hoja zenye hukumu ndani yake, tena zilokuwa waziwazi. La'allakum tadhakkarun, watu wapate kukumbuka ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo ndo lilosalia sana katika jamii yetu na mitaa yetu leo. Unayemuona ameingia katika janga hilo, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, anasema dhambi ya zinaa, uchafu wa zinaa, yahtazu laha arshu rrahmanu bighadaban, huitingisha arshi ya Allah kwa ghadhabu. Ukifanya kitendo cha zinaa tu wewe, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na arshi ya Allah nguzo yake kuoteka nguzo moja mpaka kufikia nguzo nyingine ni baina almashariki wal magharibi, na nguzo moja inasimamiwa na malaika alfamia alafan malaika, malaika alfu wanaisimamia nguzo moja, wameishikilia. Arshi hiyo inatingishika kwa kile kitendo chako cha kupenyeza na kutoa tu, kwa kile kitendo chako cha kuangusha tu, inatingisha arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Yahtazu laha arshu rahmana bighadaban, lakini imekuwa ndo mapempasi. Yani nikizungumza mapempasi nakusudia kwamba imekuwa ni jambo la kawaida, hata madukani inapatikana zinaa, inapatikana pahala popote, imekuwa sasa. Na hii ndo itakuwa maudhui yetu ya leo. Zinaa imekuwa kama ni chakula cha mtoto cha kumpikia asubuhi, guarantee asubuhi daily lazima ale. Na hili janga hili si la mtoto mdogo tu, wala si la baleghe tu, wala si la kuwa mtu alokuwa hana mke tu, hata wanawazuoni, hata watu wakubwa, hata maulama, hata maatqiya wamefeli katika kidude hichi kimoja. Mtume akaahidi pepo. Angalieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema adhinnuni li sittatu min anfusikum, nichukulieni dhamana mambo sita yaliyokuwemo katika nafsi zenu. Nichukulieni dhamana mambo sita mlionao nyinyi. Wa ana adhunnunu bikum bihinna yawma alqiyamati aljanna, na mimi nitachukua dhamana siku ya Kiyama, aje anisute mtu siku ya Kiyama kama atahifadhi farji yake, utupu wake, mimi nisimpe pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aje nisute mtu mimi siku ya Kiyama kama sitompatia pepo. Adhunnunu li bikum adhunnuni li sittatu ya ummati, nichukulieni dhamana ya mambo sita yenye umati wangu. Wa ana adhunnunakum bihinna yauma alqiyama, na mimi nakuchukulieni dhamana, wallahi nakuchukulieni dhamana siku ya Kiyama nitakupeni pepo. Yoyote atakayehifadhi utupu wake, ujana wake, utu uzima wake mpaka kuingizwa katika kaburi, huyo ninamwahidi pepo yauma alqiyama. Mtume akazungumza jambo la kwanza, akasema as-sala, watu waswali swala, wadhihifadhi swala zao, waswali swala kwa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, wahifadhi swala zao, kwani swala kwa waumini imekuwa ni muda maalum, si kila wakati tu unaswali. Hapana, kuna nyakati nyingine zimekatazwa kusali, baada salati subhi wa baada salati al-asri, si wakati huo wa kuswali. Au swala ya jamaa imeingia, umekaa kitako unacheza bao, habari huna, unasema swala haijaondoka. Na haijaondoka kweli, lakini utaondoka wewe, swala itabakia. Mtume anasema jambo la pili, azzaka, watu wanichukulie dhamana, watoe zaka kuwasaidia wanyonge, wachukue dhamana kuwasaidia waliokuwa hawana kipato, wachukue dhamana kuwasaidia masikini, mayatima, wajane. Akazungumza jambo la tatu ambalo hizi zaka na swala ni hadithi tu imeshikamana, lakini sio mada yetu. Mada yetu kipengele kiko mbele katika hadithi hii. Jambo la tatu akasema al-amana, watu wanichukulia dhamana ya amana za watu wakipewa. Leo ukipewa amana yako imekuwa kama umepewa mzigo mzito, unaichukua na siku ya siku unamwambia hujanipa dhamana yako mimi. Unachukua amana umepewa, nikamatie kiasi cha fedha zangu mimi. Siku anakuja kukudai unamwambia hujanipa chochote. Je, una ushahidi? Dhamana, Mtume anazungumza katika hadithi nyingine, anasema dhamana al-lisan wal-farji wal-yadi wal-rijli, mdomo, utupu, mikono, miguu, macho, vyote nichukulieni dhamana, nami nitakulipa pepo ya yaumul qiyama. Jambo la tatu, la nne, Mtume akasema albatni, tumbo.
Nichukulieni dhamana tumbo lenu. La yakulu haraman wala riban wala dhulman wala mala liyataman, usile riba, usile dhulma, usile mali ya haramu, wala usile mali ya mayatima. Nichukulieni dhamana katika tumbo lenu. Mtume akazungumza jambo la tano, akasema alfarji, utupu. Utupu, watu wamefeli. Na sikufeli wewe kijana mwenzangu tu, tumefeli sote. Si mimi ninayezungumza wala si nyinyi mnaonisikiliza, si alimu wala si mwanazuoni, si mwanafunzi wala si mwalimu. Jambo hili watu wamefeli. Kwa nini? Tujiulizeni masuala mingi, tujiulizeni akilini kwetu. Ni suala muhimu, kila mmoja anapaswa kujiuliza, kwa nini tumefeli katika jambo la zinaa? Allah anasema katika zile sifa za waumini, kuwasifu waumini, anasema walladhina hum lifurujihim hafidhin illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Anawapa kibali Allah sifa hizi kawa muumini wa kweli huyo. Walladhina hum lifurujihim hafidhin, na wale waumini ambao wanavihifadhi tupu zao. Leo tupu yako imekuwa kama mkanda wa baskeli, kila mmoja anauona. Unaona fakari, unaona sifa, unaona wewe ndo wewe, imekuwa wewe ndo sultani wa tupu, umekuwa wewe ndo kingi wa kupenyeza na kutoa, na ukiambiwa wala huna habari. Na mara nyingine alhamdulillah, khamsa salawati kama hiyo hutokezei, lakini ndani ya swala inaingia message, uko wapi? Mimi nishafika gesti zamani. Utupu, watu tumefeli katika jambo la utupu. Walladhina lifurujihim hafidhin, na wale waumini wa kweli nimewaingia katika listi wa ibadur rahman. Anasema walladhina hum lifurujihim hafidhin, na wale ambao wanahifadhi tupu zao, wanajua hii si sehemu yake pa kuingiza wapi. Kawapa hakuwafunga moja kwa moja kwamba tupu zao tena ndio mmekuacheni bure, mudhihifadhi msifanye jingine. Anaambia illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao. Wanafanya lakini kwa wake zao tu. Au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa kwa wake zao au kwa wanawake wale wamiliki. Kwa wakati huu hakuna mwanamke wa kumilikiwa. Si mfanyakazi wako nje ukasema ni ngawira, umemtoa mtu bara ukamleta hapa Zanzibar afanye kazi ndani ya nyumba yako, ukasema hawa si ndio ma malakat aymanuhum. Sio katika ma malakat aymanuhum. Mtume anasema ma malakat aymanuhum wanapatikana kwa njia tatu au nne. Njia ya kwanza bil ghazwa, yani alqital, kwa njia ya vita. Umeenda kupigana na vita vyenyewe, si vita vya siasia, bali ni vita vya sabilillah, vita vya Kiislamu. Upigana na makafiri ukampata mwanamke huyo, atakuwa mamalakat aimani, hata usimuoe utamuingilia, utazaa naye. Hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alifanya hayo kwa Maryam al-Qibtiyyi, na akazaa naye mtoto mmoja akiitwa Ibrahim, wala hakumuoa, bali ilikuwa mamalakat aimanihim, alipewa zawadi. Na hii ndio njia ya pili ya kupewa zawadi. Mtu kakuda kaja kampata vitani mwanamke akakwambia nakupa hidaya, huyo utamuingilia. Na Mtume alifanya hivyo. Hata alifanya kwa mama yetu Juwairia, alifanya, alikuwa hakumuoa Mtume, lakini baadaye akasema nimekuacha huru, sasa naposa rasmi, nikupe mahari kiasi gani nikuoe rasmi. Mtume alifanya. Sasa hivi hakuna mamalakat aimanuhum isipokuwa kwa mulo wa miliki au wake zenu, fa innahum ghairu malumin, hao wanawake hao hamukatazi wala hamupewi lawama yoyote. Sasa basi anasema famani bitagha, yoyote atakayetafuta waraa dhalika, kinyume cha hawa mke na ule mmiliki, faulaika humul aadun. Anatutangazia vita sasa huyo atakayefanya kuzini na mwanamke ambaye si halali wake, si mkewe wala si mwanamke aliyemmiliki, au hata maulama wamejuzisha katika vitabu vingi isipokuwa kitabu cha Mawahab, Muhammad bin Abdul Wahhab, yeye peke yake ndo amekengeuka na wenzake, lakini maulama wengi wamesema mpaka masturbation imeingia katika zinaa, kwa sababu ukifanya masturbation unatakiwa ufanye yale yale mambo aliyokuwa aliyoyafanya mtu aliyomwingilia mkewe au alozini, ambao yapi? Ya kuoga janaba kamil anasema junub al-akbar laysa junub asghar, ufanye yale yale kukoga janaba kubwa. Ima masturbation kwa njia yoyote utakayoifanya wewe, hata ukikaa kitako tu, kwa kuwa ulikuwa tingo wa gari akapita mwanamke ana mzigo mkubwa, wewe ndo ukasema ukamwangalia, lakini baadaye ukafika usiku mawazo akakuingia, ukatamani yule mwanamke lau ingelikuwa siku ile umekesha naye, ukamvutia hisia mpaka zikatoka za kutoka. Basi ulama wanasema nayo hii imeingia katika ukoge janaba, sio katika zina, lakini ukoge janaba na hukumu yake ila rabbil alamin.
Ikhwata al-imana wal-islam, Mtume ameahidi haya, ameyaona mambo haya ni mazito. Sasa usije ukafanya jambo la zinaa ukajitangaza bado ni muumini. Mtume anasema la yazinu zani hina yaznu wa huwa mu'min, hazini mtu wakati pale anazini akawa bado amevaa kanzu ya mu'min, amevaa kanzu ya Muislamu, mtu huyo hatakuwa muumini tena. La yazinu zani hina yaznu wa huwa mu'min, bado akabakia ni muumini tu, umevua lile joho la Uislamu. Kwa mantiki hiyo utakuwa wewe tena huna qualification to be Muslim, huna tena sifa za kuwa Muislamu. Unatakiwa utulie sasa, ufuate taratibu tena za kuwa Muislamu, japo sio taratibu za kuleta tashahud, sio tena, lakini unatakiwa tena ulete istighfari iliyokuwa kubwa, kwa sababu yahtazu arshu rahmana bighadaban. Ndugu zangu, jambo hili nimezungumza, nimesema limekuwa kama ni pampers au chakula cha mtoto au mifuko ya plastiki. Wakati ule ilipokuwa ipo, imekuwa kila mmoja mdogo na mkubwa, kiongozi na anayeongozwa, shekhe na mwanafunzi wake, kila mmoja jambo hili amebobea. Wala usiseme kwamba mimi pesa ni zangu mwenyewe, utupu ni wangu, niacheni, nyumba ni yangu mwenyewe, niacheni wajinga nyinyi. Usiseme ndugu yangu Muislamu, unaingia katika makosa. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia hiyo viungo si vyako, hivyo vyote vipo katika control yangu mimi. Mimi nimekupa tu wewe uvitumie, utupu si wako huo, nimekuwekea njia, procedure za kutumia namna hiyo utupu wako utumie, sio unautumia ovyo ovyo tu. Siku ya Kiyama Allah atakutoa au uambie mdomo, hebu tuhadithie habari ya utupu na mikono uliyokamatia. Mdomo utajifanya mjuaji wa kuzungumza kila la kuzungumza. Allah ataufunga, atautia zipu mdomo. Auambie sasa, alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim. Siku ya leo tumetia zipu katika midomo yao, tutaisemeza sasa mikono na miguu na macho, ndio tutasema nao sasa. Tunyambie macho, tuambie uliona mangapi, uliamwangalia nani, mkono ulimkamata nani wewe? Tuulize na utupu sasa, we utupu ulipenya kwa nani na nani, tupu ipi na ipi, ukajifanya wewe ni mganga wa kienyeji, kumbe unaoingiza watu tunawadhini kwa sababu ya cheo chako cha uganga. Tuambie ulipita kwa nani na nani? Utupu utasema nilipita kwa mwanamke fulani, ya Rabbi, nilikuwa katika chumba namba 18 katika gesi iliyopo pale Entebbe, niliingia na nilipomaliza pale nikakoga, nikaja msikitini nikaswali au nikawaswalisha watu. Siku ile mimi nilifanya, ya Rabbi, mdomo mpaka viungo vingine, ngozi itahamaki kuona mdomo, kuona utupu na mikono unatoa ushahidi. Mdomo useme, utupu useme kutoa ushahidi. Sasa ngozi hazitokubali kuona ushahidi unaotolewa ni kuangamizwa yeye. Uambie waqalu lijuludihim lima shahidtu alaina, ngozi zitasema mbona mnatutolea ushahidi nyie? Wewe utupu, mbona unatoa ushahidi wewe? Kwani unadhani nitaumia mie ngozi peke yangu na wewe utaumia? Utupu mwambie pamoja na midomo, pamoja na mkono na miguu, umwambie ngozi. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Umeona kwamba kila kitu kiko katika control ya Allah. Amwambia qalu antaqana Allah, sisi hatuzungumzi kwa wenyewe, hii ni fostering, tunajisi tunazungumza tu. Antaqana Allah, ametusemesha Allah, katupa amri, katupa oda Allah subhanahu wa ta'ala tuzungumze. Kwa hiyo sisi tunazungumza, hii ni oda ya Allah. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndo alotuumba sisi mara ya kwanza. Kwa nini leo ashindwe kutusemeza? Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye tutarudia. Kwa hiyo hapa leo tuache tutoe ushahidi. Ewe ulioangamia katika janga la zinaa, ewe ulioifanya zinaa ndo lunch yako ya mchana, achana nayo. Na ndugu yangu hapa niseme kitu kidogo. Imekuwa ndo janga kubwa kwa vijana wetu. Na mimi nikizungumza vijana kwa sababu ninawajua ni vijana wenzangu wa Kianga. Janga la zinaa ndo imekuwa kwao ndo chakula cha lunch cha mchana. Kijana mdogo mwenye miaka 14 anamchukua mama wa miaka 60. Si kama nabahatisha ninazungumza ndugu zangu, ninazungumza mambo kwa uchungu na ninajua na ninahadithiwa kwa sababu ninakaa na vijana wenzangu. Kwa sababu mimi si mtu mzima na miaka 23. Kwa hiyo vijana wenzangu nakaa nao. Wanafanya mambo, mtu mzima anaipoteza hadhi yake kwa sababu aligombana na mumewe kipindi cha nyuma akapewa talaka. Wengine wanasema bwana, mume wangu ana miaka 60 sasa hivi hawezi hii hali. Hili janga la zinaa wamelifanya kama ndio chijio chao cha kila siku. Kwa hiyo baba nyumbani, kaa na mwanao. Hata kama wewe ulikuwa unazini, basi acha, mwelimisha mwanao kama hili janga ni baya.
Na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko ndo kwenye mambo, ndugu yangu. Sema na mwanao leo, nyumba leo upo nyumba inaungua moto, leo upo nyumba inamwagika maji pale inavuja. Seuze ukija kuondoka miaka 100, ukiondoka na mwacha yeye ndo baba wa familia, yeye ndo mlezi wa ndugu zake, yeye ndio mlezi wa familia yake. Atakuwa wapi huyu wakati tayari ameshaathirika na ukimwi? Atakuwa wapi huyu katika familia yake wakati hata habari ya mke hana, anasema maziwa napata ng'ombe wa nini? Ndugu yangu, unaelekea wapi? Janga la zinaa imekuwa ndio jambo ambalo ni jambo la kawaida. Tuzungumzeni na vijana wetu. Sasa hivi tumeangamia na tumezungukiwa na kila aina ya maskani mbaya, kila aina ya magesti yametuzunguka sisi. Vijana wamekesha pale, vijana wameweka maskani pale, wananunua. Anaambiwa ukitaka mbele ni shilingi 500, 5,000, ukitaka nyuma ni shilingi 15,000. Ni hapo. Je, sisi hatuumii haya? Tunaathiriwa ndugu zetu, tunaathiriwa watoto wetu. Hapo Flower hatuyaoni, hatuyasikii. Ni milimita ngapi kutoka hapa mpaka Flower? Hata kwa baskeli basi utaona mbali, bora uende kwa mguu utafika. Mambo yanayotokezea. Na haya ni yaseme wazi ndugu yangu, nasema kwa uchungu, najua hii pana rekodi itafika mbali, nami nataka ifike mbali, kwa sababu tukinyamaza kimya ndugu yangu itakuwa ni maangamio ya katika nchi yetu Daulat Zinjibar. Na wanaosababisha haya ndugu zangu wote ni ndugu zetu wa damu. Tunasingiziwa kisa union. Sio union tu, wapigwe full stop pale bandarini, wapigwe full stop kule airport, waambiwe mkija hapa muje na adabu na heshima, kama alikuwa akiyafanya baba yetu wa taifa Abadi Amini Karume, alikuwa akiyafanya mheshimiwa, wazungu akiwavisha kanga mbili za Kizanzibari. Seuze Mtanganyika tu anatoka kwa ubara kutuharibia mila zetu za Kizanzibari. Nasema haya naumia kwa sababu dini yetu ndio ina heshima zaidi kuliko union yetu, kuliko muungano wetu. Muungano hauna thamani mbele ya dini yetu, wala Allah hatukwenda kutuuliza siku ya kiyama kwa nini mliungana kwa kheri au kwa nini mliungana kwa shari, bali atatuuliza dhulma iliyotendeka katika union, lakini atatuuliza kwa nini mlipoteza haiba yenu ya Uislamu Daulat Zinjibar. Mmesahau katika masiku yaliyopita kwamba nyinyi mlitambulika duniani kwamba ndio makadogo. Mulisahau watu wakitoka Madina kuja kusoma hapa. Waangalieni wanaozuoni, Shekhe, mtafuteni wanaozuoni wa Zanzibar. Abdullah Saleh Al-Farsi amesoma pale ukutani. Mwangalieni Shekhe Hassan bin Amir amesoma ukutani na Makunduchi. Waangalieni Shekhe Abdullah Saleh Bakathir, wote wanaozuoni wa Zanzibar ni East Africa hiyo. Leo historia hii inasomwa tu katika vitabu, lakini ukishuka airport unayoyaona pale ni makubwa. Kwa hiyo kama kuna usalama, kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anapeleka ripoti, basi ampelekee Dr. Hussein Al Hassan Mwinyi, amwambie ndugu zetu wa damu tunawapenda na kuwaheshimu sana, na waje Zanzibar kwa wingi, lakini waje na mila na desturi ya Kizanzibari. Wasituje wakatuuzia miili, wanatuharibia vijana wetu wadogo walikuwa mambo haya hawayajui, lakini anaambiwa bure, ukitaka nitakupa mimi, ni wewe mwenyewe tu. Kijana anaingia katika msiba huo. Kwa hiyo hapa nimeamua niseme kidogo ndugu zangu, watu, juzi nilikwenda kazini kule, imeletwa kesi vijana ndani ya ndoa anamwingilia mkewe kinyume cha maumbile. Mwanamke anasema nataka talaka yangu mimi, sikubali tena, kashazoea huyu. Haya ndio mambo tuliofikia ndugu zangu. Sehemu imewekwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ndugu zangu, tunaelekea katika janga kubwa. Basi la yazinu zani hina yaznu wa huwa mu'min, hazini muumini pale wakati anazini bado akabakia na kanzu ya muumini, huyo mtu huyo hana. Sikilizeni maneno ya Imam Shafi kabla muda haujatukimbia. Imam Shafi anazungumza maneno mazito. Imamu al-Fiqhi, Imamu al-Usuli al-Fiqhi, Imam Shafi, mwanafunzi wa Imam Aba Hanifa na Imam Malik. Ingawa anazaliwa hakumkuta Imam Aba Hanifa, lakini amezichukua zile project za Imam Aba Hanifa zote na kuanza kutoa kitabu chake cha Ar-Risala. Anazungumza nini katika kitabu chake cha Ar-Risala Imam Shafi? Anasema Imam Shafi maneno mazito mazito. Aifu taifu nisaikum fi maharami, Waislamu jihifadhini, jiepusheni na janga hili la zinaa, watasalimika wake zenu na watoto wenu majumbani. Kamaanisha nini Imam Shafi? Ukizini mkeo ataziniwa tu, ukizini mwanao ataziniwa. Na wajiangalieni, we mwenyewe jisomee, jipige calculation katika akili yako. Mie kweli mke wangu wa mwanzo nilizini, mwanangu je, tayari ana mjamzito, tayari ameshajifungua. Imam Shafi anasema aifu taifu nisaikum fi maharami, jiepusheni Waislamu katika janga hili la zinaa, watasalimika watoto wenu na wake zenu huko majumbani.
Kabisa watasalimika. Watajanibu ma la yaliqu bimuslimin, najiepusheni kabisa, jikingeni na mambo kabisa hayaendani na Muislamu. Muislamu zina sio sifa yake bwana. Muislamu sifa yake ni mu'mini, Muislamu sifa yake ni taqiyu, Muislamu ni sifa yake ni muhsin. Hizo ndo sifa za waumini. Lakini mu'mini ukimuona anafanya jambo la zina, huyo mvue katika tajo la mu'mini, mwambie wewe si mu'mini. Kwa hiyo watajanibu ma la yaliqu bimuslimun, jiepusheni na mambo ambayo hayaendani kabisa na Muislamu. Anasema Imam Shafi, anaendelea anasema, man yaznu fi baiti bi alfai dirhaman, yoyote atakayezini katika nyumba ya fulani, akaenda akamzini mtu yoyote, ikiwa gesi, ikiwa katika nyumba ya mtu huko, bi alfai dirhaman, kwa dirhamu 2000 tu, fa fi baitihi yaznu bighairi dirhaman, nyumbani kwake atakuja mtu atazini bure, atachukua tu, no in charge, ataziniwa bure. Hii ni ahadi ya Mtume, kanukuu maneno ya Imam Shafi. Fi baitihi yaznu bighairi dirhaman, katika nyumba yake ataziniwa ima yeye au mwanawe ama mkewe bila ya dirhamu yoyote yoyote atachukua. Watu wakikosa kitanda watapiga mpaka kwenye nguzo ya ukuta wa nyumba yako, wakikosa kitanda chako watatumia nguzo ya nyumba yako. Imam Shafi anasema man yaznu yuzna, yoyote mwenye kuzini ataziniwa tu na yeye, walau bijidarihi, hata kama kwenye ukuta fensi ya nyumba yako, mke atalazwa hapo hapo, watu wafanye mambo yao, halafu atakoga, kazi imekwisha. Ulifanya ibada ya zinaa wewe. Anasema in kunta hadha labiban, ikiwa katika haya tunaozungumza sisi wewe bado uko mbali au una moyo wa kuyahifadhi na kuyazingatia, basi fafahami, tambua, inna zina dainun. Imam Shafi anasema zina ni deni. Inna zina dainun, zina ni deni. Kama anasema fa in qaradtahu, kama utaamua mwenyewe kulikopesha deni hili ukamkopesha mtu kwa kumzini mtu, basi tambua, fafahami, kuanzia leo tambua, kama utalikopesha mwenyewe kumkopesha mtu zinaa, basi fafahami, tambua fidia yake, fa fi ahli baitihi fa'alami kana alkafafa fi ahli baitihi, fidia yake itakuwa ni watu wa nyumbani kwako. Lile deni ulolifanya zinaa ni deni lile, fidia yake itakuwa mkeo, itakuwa mwanao, itakuwa ndugu yako unayemlea. Kana alkafa fi ahli baitihi, fidia yake itakuwa ni watu wa nyumbani kwako. Endelea tu kufanya mchakato wako wa kuzini tu. Sasa hivi ona ninapiga upato tu mimi, sema Muhammad amehemewa tu kwa kuwa yeye hapati, anavaa kanzu, hewallah. Lakini ukitoka endelea kuchatting, nenda ukakutane naye. Lakini wallahi nakuwa pia fi hadha almimbari na adhiman fi mimbari rasulillah, mkeo ataziniwa tu ndugu yangu, mwanao tu atachukuliwa tu, ikiwa kama si wewe basi atakuwa ni mwanao, ikiwa kama si mwanao ni mkeo au jamaa yako yoyote. Ukiondoka na watu wanaingia nyumbani wanafanya mambo yao. Kwa hiyo Allah anakataza jambo hili la zinaa. Akazungumzia katika suratu Israil aya 32, anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wallahi musikaribie zina, si kufanya tu, wala tafal, si wala tafal, wala taqrabu zina, ile kitendo chenyewe musikikaribie. Haswa mtu akikwambia usikaribie, hasa pale basi kuone, ndio maana yake Allah anakwambia hata ile connection ya kuanza communication ya mwanamke na wewe, basi ondoa kabisa. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu jambo la zinaa ni jambo chafu sana, kwa sababu jambo la zinaa litakuwa deni umelikopesha, ataziniwa mkeo, mwanao, familia yako yote. Ikhwatal imana wal islam, tukizungumzia mada ya zinaa ni mada nzito ambayo ndio imeota mizizi katika nyumba yetu, ambayo ndio imeota kambi katika misikiti yetu, ambayo imeota kambi katika madrasa zetu. Leo si mwalimu wa madrasa imekuwa ndio jambo la kawaida tu kufumaniwa anachukua mtoto wa watu. Imekuwa mwalimu wa madrasa ni jambo la kawaida tu hata kufanya liwati sometime na mwanafunzi wake wa madrasa. Imekuwa ni jambo la kawaida tu kwa mwalimu wa madrasa kufanya maasi kama haya. Imechukuliwa, imezoeleka hili jambo tulikemee, na tusilipolikemea sisi basi wapo watakuja kulikemea, na watakaolikemea ni nani? Ni watoto wetu kuendelea mchakato huu wa zinaa, kwa sababu mtoto anakuona. Mtume anasema azina yurathul faqra. Namaliza hadithi hii ya mwisho, muda umekwenda sana. Zinaa inarithi ufakiri. Waangalieni wote wanaofanya ibada ya zinaa, je, wamefikia pahali popote katika majenzi yao? Wanao angalau nyumba? Hata umkute anaazini mtu, hata umkute anafanya jambo lolote, lakini kama ameshiriki jambo la zinaa amerithisha ufakiri, kwa sababu mali yote anayoipata anawaza kumtumia mwanamke tu.
Subhanallah min dhalika. Hata ndani ya nyumba yako unaiari watoto wako wale njaa, lakini wewe mwanamke wako umpe ukafanye kitendo cha masaa kama 45 kwa wale wenye kujiweza, au dakika 15 kwa wale mahafifu kama mimi. Unafanya dakika 15, imemaliza shida yako, unampa mwanamke milioni 1, na ukiulizwa unasema ni yangu mwenyewe, mtu asiniingilie katika mali yangu. Si vyako viungo hivyo, ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mdomo si wako huo, ni wa Allah. Utupu huo unaotumia kufanya mambo yako hayo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe ameshakataza, ameshapiga tangazo. Hebu tumuoneni huruma Allah subhanahu wa ta'ala, anatupenda, ndio katoa tangazo kubwa. Maana hajasema wala tafalu tu, kwa sababu kajua kuna watu watakaribia karibia pale, halafu mwisho hawafanyi, watarudi. Na hawa Mtume kawasifu watu hawa akasema, ajabul amru mu'min inna amrahu kulluhu khair. Mtu kama huyu akikusudia kufanya baya halafu hajalifanya, akafika mpaka pale tayari ameshavuliwa kila kitu, lakini akakumbuka ukubwa wa Allah akaacha, anaandikiwa wema mara mbili. Wewe uliokusudia umetaka kufanya hujafanya, unaandikiwa wema mara mbili. Kwa hiyo Mtume kawasifu watu hawa. Tuwacheni ndugu zangu, hili janga ni baya, tumuoneni huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Anapiga makelele kuwahurumia waja wake, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabilan. Maana sio fahishata tu, bali amesema fahishatan wasaa sabila, ni njia, ni uchafu na ni njia mbaya kwa mwanadamu kufanya. Ukishiriki kufanya, mwisho utakuwa ufakiri ndio makazi yako, mwisho utakuwa kila siku unaombaomba tu. Lakini fedha kwa mwanamke uko tayari uhangaike kwa jasho lolote, upige kibarua umtumie mwanamke, uhangaike kwa hali yoyote ile, hata kama utingo ende siku tatu mfululizo, lakini ukitumiwa tu message, vijana wenzangu, baby uko wapi? Unaambiwa, unamjibu mai niko nyumbani Kianga. Unafanya nini? Mimi sasa nimeshajiandaa. Nakuja, nakuja. Hata kama hujaamka unajiandaa hapo hapo. Unajua ukifika kule unamaliza supu zako unazokunywa pale, au supu zako za pweza au nini yako, alhamdulillah, unashukuru. Ukirudi hapa ni mzinifu, bali tena lile tajo la sifa ya muumini Mtume anasema haipo. Ndugu zangu, njoni tena katika juma litakalofuata tuzungumze hadi ya mtu mzima mzinifu na kijana. Je, hawa wako sawa? Hata hadi Allah subhanahu wa ta'ala amezitofautisha, kuona huyu ni mbali na huyu ni mbali, ndo akasema istahai anni fa anni astahai mink, nione haya we mzee wa Kiislamu kufanya uchafu wa zinaa, kwani mimi Mola wako na kuonea haya wewe mzee kukuandikia dhambi. Allah aliyekuumba anaona haya akiona mvi zako zimetiririka, anasema kweli mja wangu nimwekee dhambi anaona haya. Leo mzee miaka 60 bado unashiriki uzinifu, kwa sababu unakula njugu za karanga mchana wa kutwa, unasema nguvu zipo mashallah. Unafanya ibada yako ya zinaa, unasema bado mimi nachezea supu ya pweza sana. Akipita mwanamke, enzi zangu ziko wapi? Enzi zangu mimi. Tubia kwa Allah atakusamehe, si utaje enzi zako tena. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinat وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم منهما رأفة في دين الله إن كنتم مؤمنين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من ثناء الله وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه، وثنى الملائكة المسبحة القدس، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به الكتابك وأحصى علمك وضمه، Wa ala alihi wa man nasarahum fi kulli muhimma, hususan minhum dhawil asli al-adiq amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahidil awamina fi an-sawabi amiril mu'minina sayyidina Umar bin al-Khattab, wa ala jami'il Quran man istahay anhu malaikatur rahman muhil layali bitilawati al-Quran amiril mu'minina sayyidina Uthman bin Affan, wa ala asadillahi al-ghalib imamul mashariq wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ala waladai sayyidai Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahrain al-Batul, wa ala ummihima al-mutahharain min ad-danas Abi al-Amr Abu al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyatuna asharata al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhat al-ayyam wa Sa'd Zubairi wa Sa'd al-Khuda wa Sa'd al-Khair wa Abdurrahman Zakir Shakir wa Abu Ubaida Zahid Zahid ridwan Allahu ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirki wal mushrikin wa dammir a'da'aka ad-din wansur dinaka wa kitabika wa sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ibadika al-muhiddin. Allahumma rabbana ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajir min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ihfaz furujana, Allahumma ihfaz furujana, Allahumma ihfaz furujana, Allahumma ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma asrarna, ma qaddamna wa ma akharna, wa ma a'lanna wa ma asrarna, وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكركم واشكروه على ما نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.